E bwana, siku zote wanasema kwamba mapenzi ni kitu ambacho ni kizuri sana, lakini pia baadaye huja kuwa kibaya kama watu hawajapendana kwa dhati na vitu kama hizo. Lakini pia wanasema kwamba mapenzi hayajifichi kwa sababu ni kama kikohozi tu, huwezi kukificha kwa muda mrefu. Hata kama ukificha kwa kiasi gani, ipo siku tu itagundulika kwamba kuna sehemu umependa. Juzi kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wamevizungumza wakati wanafanyiwa interview pale Wasafi TV katika kile kipindi cha The Switch. Walizungumza vitu vingi sana, ijapokuwa swala la kuweka mahusiano yao wazi lilikuwa gumu sana kwa upande wao. Hawakuweza kuliweka wazi ili watu wafahamu kwamba ni kweli wana mahusiano ya kimapenzi na mipango ambayo imekuwa ikipangwa ya ndoa inafanyika. Lakini kwa sasa bwana, wamekuwa kimya, hawahitaji kuzungumzia kabisa swala hilo. Lakini ukimwangalia Zuchu katika ile interview na ukimwangalia Diamond, utagundua tu kwamba kuna kitu ambacho walikuwa wanakificha. Zuchu siku zote akiwa karibu ya mzee mzima Diamond amejikuta kwamba anashindwa kuficha hisia zake mbele ya mzee mzima Diamond. Yaani lazima tu kuna kitu ambacho utakigundua ambacho kitaonyesha kabisa kwamba ni watu ambao wanapendana na vitu kama hizo. Licha ya kwamba kumekuwa na stori nyingi sana katika social network kuhusiana na mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu, kwamba mama yake mzazi, yani mama yake na Diamond, hayapendi kabisa mahusiano yao. Stori hii imekuwa ikiendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kila itopo leo imekuwa ikiibua sura mpya baada tu ya mama Dangote kuweza kumfollow Zuchu katika peji yake ya Instagram. Hiyo ni story ambayo siku ya juzi imeweza kutokea na watu kusema kwamba huenda pia hii ni moja kati ya sababu inayoashiria kabisa kwamba mama Dangote hampendi kabisa Zuchu, kwa maana kwamba hapendi kuona kwamba Diamond anakuwa na mahusiano na Zuchu na vitu kama hizo. Ni vitu ambavyo kiukweli vimekuwa vikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii na mashabiki wengi kuhitaji kupata majibu ya maswali yao kwamba je, ni kweli mama yake na Diamond amekuwa sababu ya swala hili kuweza kushindikana, kwa sababu ukiangalia ni kwamba Zuchu mbele ya mzee mzima Diamond anashindwa kuzificha hisia zake. Hata wakati wa interview wakiuliza maswali, Diamond ndiye ambaye alikuwa anajibu maswali, kwa maana kwamba Zuchu lazima angejikanyaga tu azungumze vitu ambavyo labda kwa sasa hawajapanga kuvizungumzia. Lakini pamoja na yote ambayo amekuwa akizungumziwa katika mitandao ya kijamii kwamba mamake na Diamond hampendi Zuchu na vitu kama hizo, yani kwamba hapendi mahusiano haya yaendelee. Lakini babake na Diamond, babake wa kambo, hapa namzungumzia Uncle Shamte, kwa upande wake amekuwa akimpenda sana Zuchu na amebariki sana haya mahusiano yaendelee na pia wazidi kufanya vizuri na kumpendeza Mwenyezi Mungu, yani kufikia swala la kuoa na vitu kama hizo. Sasa ameweza kuposti picha kadhaa za Diamond pamoja na Zuchu wakati wanaimba ile nyimbo ya Mtasubiri. Akaweza kuandika kwamba wanangu wanasema kwamba mtasubiri waachane, yani hamwezi kuona wakiachana. Kwa hivyo wanasema kwamba wanangu wanasema kwamba mnasubiri waachane, ni kitu ambacho hakiwezekani na hakiwezi kutokea. Lakini pia aliweza kuposti picha nyingine na kuandika Nasib and Zuhura, kwa maana kwamba watu ambao wanapendana kwa sasa ni Nasib na Zuhura, wala sio Diamond na Zuchu, au sio? Ni kitu ambacho amekizungumza wakati wanaposti hizo picha na video katika peji yake ya Instagram. Lakini pia aliweza kuposti picha ya Zuchu na kuandika Zuchu na akamtag, aliweka alama ya kopa la love na kuandika na kumtag Zuchu. Zuchu naye akaja kwenye uwanja comment section akaandika my baba, baba yangu, au sio? Ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba katika upande wa familia mzee mzima Diamond, yani kwamba wazazi wa mzee mzima Diamond wanampenda Zuchu. Sio kweli kile ambacho kimekuwa kizungumziwa katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kama Uncle Shamte amebariki mahusiano haya, basi hata mama yake na Diamond ambaye ni Bi Sandra pia naye mahusiano haya atakuwa amebariki. Ni uongo tukisema kwamba hajabariki, kwa sababu ukiangalia Uncle Shamte ni moja kati ya watu ambao wamemuoa, ni mume wake na mama Dangote. Kwa hivyo lazima Uncle Shamte akichukua maamuzi fulani ya kukubali kitu fulani, lazima aombe ushauri kwa mke wake ambaye ni Mama Dangote. Kwa hivyo katika hili pia inaonyesha kabisa kwamba ni kweli Diamond pamoja na Zuchu wanapendana, lakini pia Mama Dangote sio sababu ya kuwafanya wasiwe pamoja. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinoma noma.